Mtazamaji, tunaendelea taratibu hapa tukiwa na wageni wangu studioni. Bado tunaendelea na The Big Conversation ambayo tulizungumza jana, mwaka mmoja wa serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wake Rais William Samoei Ruto, na sasa hivi tutakatuweza kupata maoni mseto kutoka kwa Wakenya ambao wako maeneo tofauti tofauti. Tuelekee Samburu ili Baraza azungumze nasi atuambie wakazi wa Samburu wanasemaje kuhusiana na mwaka mmoja na yale ambao wangependa afanyiwe kazi tunapoanza safari ya mwaka wa pili.
Rashid Abdalla, mwaka mmoja baada ya kuweka utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza chini ya unahodha wake Rais William Ruto, tunaanza mwaka wa pili ama kurasa za mwaka wa pili zinafunguliwa na kuwa wazi kwa safari ya miaka miwili ya utawala wake uongozini. Je, Wakenya wanataka serikali hii iipe kipaumbele masuala yepi tunapoingia katika mwaka wa pili ili kuona kuwa wanaweza kuridhishwa na utendakazi ama utendakazi wa serikali hii unaweza kuwaridhisha? Tunawajumuisha wakazi wa gatuzi hili. Mwanzo jitambulishe, na tunapoanza mwaka wa pili, je, serikali ya Kenya Kwanza ifanye nini kuona kuwa inaweza kuwafikia ajenda ilizotoa wakati wa kampeni?
Naam, majina ni Aigal Saruni. Tangu alipoingia uongozini, mambo mengi tumeweza kushuhudia. Hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Vitu mingi imekuwa unaffordable.
Wewe binafsi kama kijana, ungependa serikali hii ifanye nini kuona kuwa masuala ya vijana yanaweza kuangaziwa?
Wakati serikali ya Ruto ilichukua usukani, tulikuwa so hopeful as youths kwamba tutakuwa na employment kwa sababu alitupromise kwamba atapea vijana kazi. Lakini saizi ukiangalia ni different kwa sababu hapa Samburu ukiangalia vijana wengi sana hawana kazi. Na hapa Samburu every year unapata like watu wengi wana graduate, like thousands of youths wanatoka shule every year, but wanakuja kukaa na degree hapa nyumbani. Na we are at risk ya kurudi penye tulikuwa, like kama hapo mbeleni wazazi hawakuwa wanasomesha wanafunzi.
Wito wako kwa serikali anapoanza mwaka wa pili?
Tunaomba wa improve kwa story ya kuajiri vijana. Like isikuwe tu wazazi wanang'ang'ana wanatulipia school fees, tunakuja kukaa na degree zetu nyumbani. So like wang'ang'ane tu employment rate ya vijana waone venye wanaweza increase.
Asante. Ni sauti ya kijana. Kama mkazi, masuala yapi ambayo yamekubana zaidi katika mwaka wa kwanza na ungependa kipi kifanyike wanapoanza mwaka wa pili?
Ushuru pia ningependa Rais William Ruto aweze kuangazia ushuru uweze ukapunguzwa. Wakenya tunahangaika na mshahara kidogo, unaangalia pale kwa akaunti unakatwa pesa zako unakatwa. Alafu jambo la pili, gharama ya maisha imekuwa ni juu sana. Ndio tunaelezewa kwamba tuende shambani tulime, ndio mahindi tutalima, chakula kingine tutapata, lakini bei ya mafuta tutaelekea shambani. Kwa hivyo ndio swala ambalo ningependa liweze likaangaziwa. Alafu jambo la tatu, tumewaona mawaziri wengine ambao kidogo ni kama wameweza kulegea kazini. Kwa hivyo pia rais anapaswa kuweza kukaa nganga kuhakikisha kwamba mawaziri wake wanachapa kazi sawa sawa.
Rais Ruto ayape masuala yapi kipaumbele katika mwaka wake wa pili afisini?
Kwa majina ni Viona, yangu ni insecurity. At least tunasema Samburu West imekuwa afadhali kidogo, lakini si sana, bado tunamwambia tu atusaidie. Lakini saizi tunaweza lala kidogo tu, lakini si ati ile tunaweza sema tumesema it ni enough.
Naam, Rashid Abdalla, ni masuala ambayo ameweza kuibua kwamba wamebanwa zaidi, lakini masuala ambayo wanaibua ambayo yamewabana zaidi ni kama vile kutozwa ushuru zaidi, gharama ya maisha ambayo inawakeketa maini, kuwakabako. Ni masuala wanayotaka serikali hii inapofungua mabuku ya mwaka wa pili kuhakikisha kwamba wanayapa kipaumbele na kubuni ajira kwa vijana. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, na mimi nimekuruhusu tie kikomo baada ya kusikia mengi tu ambao wananchi wanazungumza, ahadi ambazo zilizowekwa na matarajio yao katika mwaka wa pili, kama Mwenyezi Mungu atatuweka hai, ili tuzungumzie matunda yale ambayo yameweza kupatikana. Na tumeweza kuzungumza masuala ya afya. Na najua kwamba licha kwamba upo katika mwamvuli huu wa wafanyabiashara, lakini afya pia ni muhimu kwenu, maanake afya ndio kila kitu.
Kweli.
Mipango ni mizuri, ulimsikia waziri alisema mipango ni mizuri. Na haoni sababu ya ndugu zetu kina Dennis kuwa na wasiwasi, kwa sababu anasema sasa hivi ni kwamba tutakuwa na data katika majumba yetu, data ambayo itakuwa inatusaidia kutopatikana mahali pabaya, kama alivyokuwa anasema Dennis kwamba ndio nijue leo nina ugonjwa fulani ama nina shida fulani. Tutakuwa tunajua kwamba eneo fulani linasumbuliwa na matatizo fulani, kwa hiyo hata kama ni kutafuta tiba, vifaa, tunajua tunapeleka huko, kwa sababu idadi ya wagonjwa wengi wana shida Fulani. Lakini kimtazamo kama za kumsikia anasema kimaoni yake ni kama ambapo serikali haijatilia maanani zaidi, kutilia maanani zaidi Samuel, katika masuala ya kuwezesha madaktari kutoa huduma katika hospitali zilizo.
Asante Rashid, na tulikuwa tunaongea hapa na mwenzangu tunasema ya kwamba serikali, shida ya serikali ni wakiomba kura kuna yale matamshi ambao wanasema, lakini wakikuja wakichukua serikali ni kama wanasahau kila kitu, kwa sababu serikali ni partnership between watu wale wanawapatia kura sisi na sisi tumewaajiri na watu wale tumewaajiri pale, kwa sababu consultations. Ukiangalia maoni ambayo pia nilisikia jana pia na CS wa health, na pia maoni ya pale nimesikia na daktari pia yule alikuwa jana na huyu ako hapa kwa station, hakuna hiyo majadiliano between the government na madaktari, na watu wale ambao wanaumia ni sisi pia wanabiashara, kwa sababu ukiangalia bima, let's say NHIF kama inakulipia tu kitanda Rashid, sio madawa, na hauwezi lipa ushuru alafu upate hiyo value for you paying taxes. Kitu ya kwanza, ili uweze kulipa hiyo ushuru lazima upewe the value of why you are paying those taxes. Taxation na lazima tulipe ushuru. Taxation is about patriotism, lakini sio kusurutishwa, kwa sababu ukisurutisha mtu kulipa ushuru, kuna mbinu ambazo watatumia asilipe hiyo ushuru. Lakini akiona ya kwamba mimi nikilipa ushuru niende Kenyatta Hospital nitapata matibabu. Ukiangalia kwamba kama vile ile sekta tuko nayo ya watu wa bodaboda ni sekta ambayo imekuwa na jukumu imekuwa na so many challenges. Na hiyo sekta watu wamekuwa wameanguka, accidents zimekuwa mingi, zinakuwa escalated. Unaona kwamba hospitali imetenga mahali special ama ward special za hao wana bodaboda waende watibiwe, kwa sababu hawezi sasa changanishwa na hao watu wengine. Hiyo ni infrastructure ambayo imeshatengwa pia na mahospitali ili waweze kutimiza au traders. Sasa mimi nauliza kama hawalipi NHIF, kusema kweli, kwa sababu hakuna infrastructure ambayo serikali imeweka kusurutisha ama kuambia watu walipe hiyo NHIF. Hiyo kama wewe you are not employed, kwa sababu hiyo ni ile tunaitanga kwa kimombo statutory deductions, ambayo kama wewe uko employed unakatiwa hiyo pesa, inakatwa kwa mwajiri wako anaikatia pale. Kama huyo mwana bodaboda ni amejiajiri, analipaje NHIF? Na kama NHIF inampatia tu kitanda, atakuwa na ile surutisho ya kusema wacha mimi nilipe NHIF kwa sababu nitasaidika. Serikali inastahili kupartner na watu, kwa sababu sisi, when you don't have a healthy nation, hata pia you don't have an economy, a healthy economy. Lazima ipartner na wanabiashara waseme ya kwamba hiyo UHC first and foremost inakupatia varieties. Na mimi hata nikikuwa na hiyo kadi ya UHC, nikisema nitaenda Nairobi Hospital, inanisimamia hapo. Nikisema nitaenda Eldoret Referral, pengine nimekuwa mgonjwa nikiwa Eldoret, inanisimamia hapo. Lakini unaenda ya kwamba
Lakini huoni kwamba katika swala hilo na anachokizungumzia anasema kwamba sasa hivi anataka kuhakikisha mipango walionao ni kwamba kusiwe na sababu ya mtu kuweza kuacha hospitali kwa sababu ya hii, kwamba hakikisha kwamba kutakuwa na viwango bora vya huduma katika hospitali, kwamba sio lazima tutoke hapa tuelekee mahali fulani. Mpango ambao nafikiri uliweza kusikia akifafanua jana vizuri kwamba haina haja mtu utoke kule uelekee mahali fulani, na hii itawezeshwa na mipango walionayo na hatua ambazo serikali imeanza kuzichukua kwa hivi sasa. Kwa hiyo ni muda wa kusubiri tu, lakini nafikiri mwamko mpya katika swala zima la afya wakati wake ndio huu, kwa mujibu wa mikakati alionayo.
Rashid, vile mwenzangu alisema ukitaka kujua siku njema inaanza asubuhi. Hii miezi 10 ambayo ama wani ambayo serikali imekuwa, kama tuliongeza NHIF iliongezwa, haingekuwa imedhoofika kuliko vile ilikuwa, kwa sababu wangesema tunalipa NHIF shilingi 500, 300, tumeongeza 500. Na hii 500 tumeona ya kwamba imesaidia kwa kiwango fulani, lakini vile tunataka kuwasaidia sasa in another level. Sasa hata hii tuliongezwa ikiwe about 600 na ingine inakuwa 1000, imedhoofika sana. So how can we trust you even with having hata kama ni tatu hizo those three avenues za kulipia bima ya afya? How can we trust you? Tutakutrustaje kama serikali? Hiyo ndio swali ambayo tuko nayo.
Dennis.
Unajua kwamba serikali wangekuwa na nia njema, chini na washikadau wao.
Mbona tusiwe na imani? Dennis, swali ni leo.
Kwa sababu kama chama, nikwambia, unajua kama chama vile serikali ya Rais Ruto iliingia, tukakuwa na upole, tukasema kwamba tuwapeleka polepole tuone nia njao vile itakuwa.
Mbona tusiwe na imani kwamba wapo katika njia? Ni nini inatufanya tusiwe na imani?
Disemba mwaka imepita, tukawaambia kwamba kuna ile maktaba ama mkataba wa CBA wa 2017 yenye wako wame implement. Tukapeana strike notice Disemba mwaka umepita. Waziri akatuita akatuambia tumpale tu mwezi miwili tu, tukutane tuongee maneno yote tumalize. Deadline ilikuwa ni Februari. Mpaka wa leo hatujamaliza mazungumzo. Serikali ni kucheza tu.
Lakini mazungumzo yapo.
Mara ya mwisho tulikutana ni mwezi wa pili. Sasa juzi tumeandika barua tena kutishia mgomo, ndio tumeita tena kwa mkutano. Tumeenda mpaka kwa koti, koti kuambia kwamba mmewakosea wa madaktari, wapatie haki yao vile mli sahihi. Bado hakuna. Lakini cha muhimu ni kwamba kama serikali ya Rais Ruto ingekuwa na ile mpangilio wa kusaidia Wakenya, tungekaa chini tuseme health conference, wagonjwa waseme yao, daktari aseme yake na mwajiri pia aseme yake. Lakini leo hii unaona kwamba kila mtu kila uchao pale vijijini kwa estates, unaona ile mchipuko wa private clinics, kila mahali private clinics. Sababu gani? Sababu public healthcare imefail. Unaelewa? Na cha kuhuzunisha kwamba wale wanasiasa wetu, wale viongozi wetu wenye tuna wakadiria tusaidie, ndio wenyewe wamekuwa investors katika hii private healthcare. Wewe jiulize leo hii, kwa nini kitambo ukiwa mgonjwa upeleke hospitali ya kibinafsi, ikishindikana ungetumwa Kenyatta. Leo hii ukikuwa Kenyatta ushindwe, ndio unarudi kwa binafsi. Ni who is this private investor mwenye ameshinda serikali na fedha? Kwa nini mashine bora isikue Kenyatta lakini ikue across the road hospitali ya kibinafsi? Unanielewa? Sababu ile priority imekuwa shida. Ya pili, mambo ya kudevolve healthcare. Governors wanajua vizuri mambo ya kurun healthcare imewashinda. Serikali ilisema vizuri kwamba mambo ya education ni too important to devolve, wakaishikilia. Mambo ya security too important to devolve, wakaishikilia. Lakini afya wakasema fanyeni tu. Tukawaambia kama KMPDU kwamba kuna zile structures, mpangilio fulani mngetumia kudevolve, mtume pesa. Leo hii budget ya afya over 60% imebaki Afya House. Yet healthcare is 90% devolved. Inafanya nini huku juu?
Walisema lazima wadili na policy kama ulivyomsikia jana na
Kwani policy na kutibu watu policy. Huwezi sema kwamba wewe for the last 10 years ya devolution ni policy tunafanya. Na hizi policy pia hazifanyi kazi katika county. Lakini cha muhimu kwamba laiti wangesema hivi kwamba kuna ile kiwango tunaweza devolve. Tuseme kwamba mambo ya health promoters.
Dennis, kama nimekusoma vizuri utaniwia radhi. Kugatuliwa kwa afya kwako wewe ilikuwa ni sawa. So shida ni wale ambao wanasimamia zile kaunti zetu 47. Shida ni ule mgao ambao unafika kule kuweza kuchelewa. Shida ni nini kwamba tungependa tufanye nini katika huu mwaka?
Aha. Tungependa kama KMPDU tungependa vitu mbili zifanywe. Ya kwanza, mambo ya human resource. Wafanyikazi wa afya wasimamiwe na tume. Kama kuna tume ya askari, kuna tume ya judicial, kuna tume ya parliament, kuna tume ya kusimamia mambo ya wafanyikazi wa afya. Ndio ujue kwamba kila county wafanyikazi wa afya wako kila mahali. Kwa mfano saa hizi Nakuru County wako na gynecologists almost 30. Migori ni mmoja, Homa Bay ni mmoja. Hakuna ile tume ya kusawazisha ile distribution ya wafanyikazi. Ya pili, Kirinyaga leo hii kikataa kupeleka madaktari wake wasome wakuwe specialists labda wa cancer tuseme hivyo. Embu wakuwe wamepeleka wao kusoma na resources zao wamewalipia mpaka school fees. Ukifika pale Kirinyaga ukose huyu daktari ambaye enda Embu utasaidika. Na sasa hiyo pesa ya Kirinyaga wamekula wamefanyia kitu fulani, kwa mfano tunasema. So hiyo tume ya kusimamia mambo ya afya ingesaidia sana. Hata angalia hizi strike za wafanyikazi wa afya sasa hizi, si mambo ya kuitisha mshahara, ni mambo ya oh, umekatwa loan haijapelekwa kwa loan umejipata CRB. Oh, umekatwa NHIF haijapelekwa, umekuwa mgonjwa umepata, huwezi pata tiba. Mshahara wako umechelewa mwezi moja, hakuna promotion, just very simple management issues. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba hata leo hii wangefanya kwamba health promoters wakuwe katika under county dispensary na health center, primary health care
Hao ambao wamepelekwa 100,000.
mpaka level 3. Then from level 4 referral sasa specialized care mpaka juu ikuwe national. Sababu gani? Ukipatia counties mambo ya ECD, nursery school, masomo ya chekechea, umeona wamefanya vizuri sana. Lakini ungewapatia sasa hizi University of Nairobi, upatie Nairobi County, Iran University. Hawangeweza. So hawaelewi hiyo maneno. Ukipatia MCA leo hii kwamba consultant anafaa kulipwa shilingi 300,000. Anasema kwa nini nilipe hiyo na mimi ni mkubwa wake? Hata hiyo budgetary allocation. Ukiambia kwamba dawa ya cancer dose moja ni 80,000.
Anasema kwa nini tununue hiyo dawa ya kansa na dawa ya malaria ni 50 peke yake? Unaelewa? Watu wamesimamia afya hawaielewi. Na ya tatu kwamba ile mambo ya corruption. Juzi tumefanya analysis ya payroll ya counties. Unapata county inatuma budget kwa control of budget kwamba kuna madaktari 100, apewe mshahara ya madaktari 100. Lakini kwa ground kuna madaktari 50 peke yake. Anasema kwamba anawalipa maybe shilingi 150,000, lakini kwa ukweli analipa shilingi 130,000. Hiyo 20,000 mtu anaikula mali. So corruption pia imechanga
Na kama ni hivyo unavyotueleza, na nini kumekuwa na ugumu wa kama alivyosema Samuel pale ya kikao, nyinyi mweke yale ambayo mnadhani kwamba anaweza, maana tumeona kwamba kila vikao vikifanyika kati ya nyinyi na serikali ni vya mikataba, kwamba kuna mkataba mwaka fulani, mbona kusiwe na vikao vya kwamba tumekuja sisi ili, maanake nakumbuka wakati wa hizi campaign hata miungano hii ilikuwa muhimu sana.
mazungumzo. Yeah.
Chata za masuala ya afya, mnatoa maoni yenu, mnashirikishwa. Je, haya mliyazungumza wakati huo, mmeyazungumza sasa ama hamna nafasi ya kuyazungumzia? Kwa sababu yakifanyiwa kazi yatakuwa yanafaidisha taifa la Kenya na kila Mkenya apate afya yake.
Nia ndio haipo, nia njema ndio haipo. Kabla mwanasiasa pia ni watu wa kufani kidogo. Kabla ya election walitu approach pande zote mbili, tukawapatia charter, tukawapatia memo, tukawaambia all the priority areas. Kwa mfano UDA ilisema vizuri kwamba itaandikisha watu kazi, itafanya Health Service Commission, itafanya mabadiliko kwa NHIF. Unaelewa? Hizi vitu zote wakazisema vizuri. Lakini leo hii kama vyama vya wafanyikazi, ikiwa ni wale nurses, clinical officers na madaktari, tumeitisha mikutano siku nenda siku rudi. Hakuna mtu anakusikiza. Lakini ukisema tu hivi strike notice, uweke strike kidogo hivi, unaita mkutano. Mnaongea ongea kama kuna pressure, inaenda inafifia inapotea. Mkiweka strike hivi mnaitwa tena mzungumze. Juzi umesikia Mheshimiwa Muthomi Njuki, ile gavana wa Tharaka Nithi, akasema, na yeye ndio chairman ya Health Committee, akasema kwamba ndio tunajua kwamba tulisign CBA na nyinyi, lakini ni kama mlitulazimisha kidogo. Wewe ukisha sign agreement na mtu unakuja kuruka baadaye. Mfano wa pili ni huyu bwana Sakaja, gavana wa Nairobi. Yeye ndio chairman wa Human Resource Committee kwa COG. Yeye ndio saizi amefukuza madaktari wenye walikuwa na NMS 250, akawafukuza kazini. Alafu ana advertise kuandikisha 80 kutoka nje. So najiuliza, already you have 250 wenye wanajua system unafanya kazi vizuri. Why would you advertise outside again unless kama si mambo ya corruption kwa kuandikisha watu kazi? Na wewe ndio chairman wa HR, wewe ndio wavunja sheria kushinda hata kila mtu katika hiyo COG. Unaelewa? Wafanyikazi wa afya wamekufa moyo. Leo hii nurses,
Ama wafanyikazi wa afya wamekufa moyo ama wafanyikazi wa afya wanasiasa? Dennis, manake Wakenya huwa wanakaa wanawaangalia wanashindwa ni huduma ambazo mmezipa kipaumbele ama
sisi wacha nikwambie, hapana, sisi sio wanasiasa, Rashidi. The only thing I know, nikienda shule miaka 11 ya udaktari after form 4, the only thing nimefundishwa ni kutibu wagonjwa. Hatukufundishwa siasa. Sina nia ya siasa. Na hata serikali hata ifanye uchunguzi, hakuna siku utapata kwamba tumekutana na mwanasiasa yeyote. Hii maandamano tumefanya juzi, tulifaa kuifanya mapema, tukasema tukifanya wakati maandamano ya Azimio tungesemekana tunacheza siasa. Tukangoja kwanza, sababu wafanyikazi wa afya wamechoka. Kuna wenye wanaandamana wanataka kutengeneza Kenya, kuna wale wanatoka. Saa hizi kuna nurses wanatoka almost 7 nurses every week wanaenda ng'ambo. Unajiuliza ni aje Marekani wanaona umuhimu ya nurses wetu wanawachukua, same na UK, Uingereza wanawachukua, lakini hapa kwetu tuko na nurses wako jobless.
unamwambiaje waziri Dennis?
Naambia Waziri Susan hivi kwamba Biblia inasema njoo tuzungumze, come we reason together. Huwezi kuniambia kwamba waziri wewe umekaa pale miezi 10 unajua kutushinda wenye tumekaa hapo hizi. Ndio tumekuwa kutoka 2011 chama tumekaa na Waziri Nyong'o, Waziri Ngilu, Waziri Mailu, Waziri Macharia, Waziri Sicily Kariuki, waziri huyu ametoka juzi, huyu the last minister for health. Kila mtu amekuja akienda. The only constant kwamba wafanyakazi wa afya na chama cha wafanyakazi wa afya wamekuwa. Tatizo tunalijua, suluhisho tunazijua, lakini kitu inatumaliza kwamba ile interest, private interest, business. Tuko na wale wanasiasa wenye wakiona any ulegevu katika public service wanaona kama business opportunity. Kwa mfano, pale mfereji kikosa maji safi, mtu anaweka pale dispenser na maji ya chupa. Security kidhoofika kidogo, private companies wanakuja, you have to hire private security. Transport ikianguka hivi, hakuna public transport, you have to take a loan to buy a private car. Shule zikianguka ni academies wamefungua. Saizi afya ikianguka, kila mtu amekimbilia kufungua hospitali na kuweka bima ya kibinafsi, kampuni za bima ya afya.
Hospitals.
Unaelewa? Wakenya lazima wajiulize kwamba ndio ushuru hatuogopi kulipa.
Huko Sweden wanalipa hata over 50% kwa tax, lakini ukishailipa hivyo hiyo 50% umepeana serikali, shule ni bure, masomo ni bure, public transport inafanya kazi, unaelewa? Kuna ile food stamp kwa wenye hawana kazi, lakini hii yenye unakatwa 35% kwa PAYE, unakatwa 16% kwa VAT, import duty, fuel tax, all those things, unabaki na 40%. Bado hapa tunatoa pesa ya karo ya shule, bado ukikuwa mgonjwa unatoka kwa mfuko tena, ukienda kazi unalipa transport kwa mtu wa kibinafsi tena, unaelewa? Wakenya wanapelekwa mchezo, unakatwa pesa, mtu anaingiza kwa mfuko, wewe hii 40% ndio unateseka nayo tena.
Naam, kuna hii miswada nafikiri ambayo ipo minne ya afya ambayo tunaisubiri ambayo sasa hivi katika ushirikishwaji, wananchi wanashirikishwa. Pia inazungumzia mojawapo kwamba itafika wakati tutatozwa kama sikosei 2.75 kama sikosei.
2.5.
Lakini ni mojawapo ya mikakati ambayo inalazimika kufanywa ili kuweza kuboresha. Unavyosikia alichozungumza Dennis na miswada hii ambayo sasa hivi katika public participation, huenda ikawa kwamba kupitia hapa, na ulimsikia waziri amesema kwamba tumeanza kuwasikiza Wakenya, hatuendi na misimamo yetu. Huoni kwamba labda pengine hapa ndo tutapata suluhisho ambalo litaridhisha wanaougua, litaridhisha wanaotoa tiba, na pia litakuwa halijambana serikali?
Rashid, ile shida tunakuanga nayo ya serikali, kama serikali ilipochukua usukani ilisema this is a hustler nation. Na hiyo narrative ikasema hustler nation inamaanisha ya kwamba nitawapatia viti na vio watu wale ambao wanatufeel ama watu wale ambao ni wenzetu. Kama let's say for example kama hiyo the Ministry of Health, mtu ambaye anaelewa kinagaubaga mambo ile ambayo unastahili kufanya nini kutekeleza katika hiyo wizara. Lakini wakichukua serikali wanapatia watu ambao first and foremost hawako in touch completely na shida ambazo katika each and every sector ambayo inaendelea. Kama hiyo wizara ya afya, vile nilisikia waziri akisema jana, alikuwa anatapakaa kila mahali, hakuna mwelekeo ambao ako nao wa kusema ya kwamba sisi waziri ametuongelesha na tumesikia vile atasema, kwa sababu pia kuna waziri mmoja alisema facts are very stubborn. Facts are stubborn kwa sababu huwezi niambia kitu ambacho kia uhakika na hakiko. Unaona, ukiona madaktari wanalia, wasemi ati wasemi wameingia siasa, siasa itawasaidia na nini? Wanasema ya kwamba kama niliona ile mgomo walikuwa wanasema wakati wa COVID, walikuwa wanasema tupatieni barakoa. A simple thing as hiyo barakoa, tupatieni barakoa, tupatieni hizi gloves. Sisi tukienda tukiwa kwa front line, tupatieni hizi vitu. Unaona? Kwa hivyo ukisikia ile mkataba kama vile wametengeneza hiyo mkataba, walitengeneza mkataba ambayo haijafuatiliwa. Na ukisikia kama hiyo chama ya governors akisema ulisurutisha sisi kusaini hiyo kitu. As in that level wewe ukiwa governor na umesoma hiyo mkataba ambao nyinyi mmeandikania na madaktari, what are you supposed to do? You are supposed to consult. Mkae chini msemezane, kwa sababu sisi ndio tumewaajiri, sio wao wametuajiri. Lakini kumekuwa na reverse roles. Unakuta ya kwamba watu wale ambao umempatia kazi ndio wamekuwa boss wako, sio boss wako. Au ni watu ambao tumewaajiri from the president to the MCA, ni sisi tunawalipa na ushuru yetu. Kwa hivyo sisi tukiwaambia tunataka serikali yetu ifanywe ABCD, sio vile wao wanafikiria, sio vile wao wanakaa kwa cabinet wanakuja wanatuambia ati tutafanya ABCD. Ni vile sisi tumewaambia, wanaenda pale kama serikali wanasikiza, wanasema Wanjiku amesema ABCD, nyinyi mnaonelea tufanye nini kwa huyu Wanjiku ambaye ametuajiri. Lakini sisi tumekuwa na reverse roles. Ukiangalia mambo ya hiyo bima NHIF, kuna wakati NHIF ilikosa pesa, kukasemekana NHIF imeisha, hakuna pesa kwa NHIF, ilikuwa kwa magazeti. NHIF inawezaje kukosa pesa na sisi watu ambao tumeajiriwa na tunaajiri tunatoa hiyo NHIF every month as a mandatory deduction. Every month as a mandatory deduction. Unakuta ya kwamba pesa hamna, hiyo pesa ilienda wapi? Na pia kwa hizi other avenues ambazo wametupatia za kulipa bima, why scrub NHIF walete hizi zingine, alafu nani atakuwa na manage hizo bima? Utakuta ya kwamba wanataka kufungua ikuwe somehow privatized, na tutaona kusemekana ya kwamba kama ni hiyo UHC tuko na agency Ambao watafungua, ambao pia watakuwa wanapatia. It's not going to be fully government like that.
So it's all about trust issues.
It's all about trust issue. Na pia
So wataijengaje hiyo trust? Kwa sababu inaonekana huenda kawa wana mipango mizuri, lakini baadhi ya vitu vingi wa Kenya hawana imani. Maana kama unasema kwamba una wasiwasi kwamba kama inaondolewa ile tu hii, ni kama imefika mahali katika nchi yetu ya Kenya, mahali popote ambapo pana hela watu hawaaminiani. Labda ni tamaduni ambayo imejengwa kwa muda mrefu, lakini labda wakati umefika, kwa sababu huenda tukafika mahali ikawa kweli tunarekebisha, na huenda ikafika mahali tukawa na dhana ama na wasiwasi mahali ambapo pako sawa. So, tutafanya nini? Maanake ni hiyo balance ni muhimu sana.
Ni kama vile rafiki yangu aliniambia a wounded lion, ukiona a wounded lion, simba ambaye amejeruhiwa, ule anaitwa veterinary akiwa na gun, simba anaona kama anachapwa akufe, anapigwa risasi, lakini pengine anataka kupewa hizo dawa. Kitu ya kwanza, lazima tukue na serikali ambayo iko na goodwill. Goodwill ya kurekebisha mambo kutoka mashinani. That's simple. Kwa sababu ile serikali inaingia, unakuta ya kwamba ni wakati wao wa kula. Saizi hii serikali iko 10 months na pia tunaona mambo ya corruption imeshaingia. Sasa kama umeumwa na nyoka katika shimo fulani, utarudisha kidole yako hapo? Hapana. Kwa hivyo jukumu ile rais ako nayo, kitu ya kwanza, give competent people kazi, watu ambao kama wacha niseme ya kwamba Rashid, kama vile nilisikia mawaziri jana, kuna waziri mmoja alikuwa anaghadhabika na kuulizwa maswali. Unaulizwa maswali kwa sababu ni sisi tumekuajiri na tumekupatia hiyo kiti, na hiyo kiti tumekupatia, tunakuuliza hiyo miezi 10 tumekupatia hiyo kiti na tumekuajiri, ni nini umetufanyia? Hiyo swali ilikuwa very simple, haikuwa mambo si mimi niko mrengo huu, mimi niko mrengo huu. Tuko na serikali ya Rais William Samoei Ruto, he is our president. Hatuko kwa mrengo fulani, na serikali ikiwa critiqued, we are not criticizing the government, tunaicritique, tunaiambia hii mwenendo mko nao, kama vile tumesema Hustler Nation, hata hiyo for example UHC, hiyo ni maoni mazuri sana, na hii vile tunaona mnatufikiria, lakini vile tunaona mnafanya hamtanoa, turekebishe kidogo. Tukiwa critique, hatuwa critique kwa sababu tuko opposition, tunawa critique kwa sababu hii nchi ni yetu, na nyinyi mtakaa 10 years ama 5 years, muondoke, watu wengine wakuje na sisi tutabaki hapa. Unaona? Kwa hivyo tukiwaambia tunataka mtu mrekebishe hapa, mrekebishe taxation, sisi tumetufinyilia sana, jaribuni kuona vile mnatuwezesha, mnaweza kutuinua. Ya mwisho Rashid, ukiangalia vile mwenzangu amesema, ukilipa hizo taxes, na lazima ulipe taxes, lazima uwe na value for those taxes. Kama vile nikienda hospitali, lazima if I'm paying the insurance ya taxes, sistahili kwenda hospitali nianze kuambiwa ongeza zingine 4,000, ongeza zingine 5,000. Inastahili kuwa imenisimamia. Lakini the government expenditure vis-a-vis pesa zile ambazo wanapelekwa kwa umma, serikali, watu wale tumeajiri wanatumia hela mingi kujidumu wao wenyewe kuliko kudumu watu wale ambao wamewaajiri.
Na bila shaka tunapata mjadala mzuri tu sana, tuweze kwa hoja nyingine, lakini nataka tumalizie kitu kimoja. Kuna ndugu zetu wanatutizama hapa ambao una mswada ambao tunauzungumzia ni muhimu, Wizara ya Afya ni muhimu, lakini kuna wengine ambao hawana umuhimu kwa sababu ya wale watu ambao ndani ya nyumba zao ambao wana yale magonjwa sugu. Na ukiangalia wengi wanataabika kuanzia saratani na kuweza kuendelea. Wamekuwa wakijaribu kusubiri kuweza kuona kwamba kuna mikakati, kuna sera, kuna ambazo zitakuja kurahisisha na kuhakikisha kwamba hata wao hata wapitia ule ugumu ambao wanapitia, ukijuazi kwamba kuuguza madonda ama magonjwa sugu kama hayo ni mtihani sana kwa wale ambao kipato chao ni cha chini zaidi. Unadhani serikali ingefanyaje katika swala zima la kutoa huduma za afya hususan likizingatia wale ambao wanapitia haya magonjwa sugu?
Asante. Unajua Rashid kwamba Wakenya saizi wamehamasishwa tangu Rais Kibaki alete masomo ya bure, ilikuwa ni 2002. So it's almost 20 years. Ile mtoto alizaliwa hiyo mwaka ako 20 years saizi. Kumaanisha kwamba idadi kubwa ya Wakenya wamesoma, wanajielewa. Lakini Wakenya ile kitu inawaghadhabisha kwamba unaambia mtu fulani kwamba hii unafanya sio njema. Tunataka ni kama upande basi useme nataka kwenda Mombasa. Conductor anakuambia ni basi ya kwenda Mombasa. Unajipata uko Limuru. Unasema hapana, unajipata uko Naivasha. Unainua Mpaka ujipate wamekufikisha na kundi na kwambia, oh, pole pole pole, tutafute basi nyingine. Wakenya wanasema hivi kwamba our problems kwa healthcare ni changamoto ya payment. Tunauza mashamba, tunakuwa maskini kwa mambo ya kulipa. Kabla unilazimishe mimi kulipa mambo 2.75% ya NHIF, wewe nisikize, unaelewa? Niambie kwamba ukiniambia nilipe hii by lazima nikienda hospitali pia nisipopata dawa, nisipopata huduma, what are the punishment for you as a politician? Watu wako na saratani hapa nchini, magonjwa yetu sasa imetoka mambo ya infectious disease. No, for a long time we used to suffer from what we call infectious disease, malaria, diarrheal disease. Sasa we're moving towards non-communicable disease, NCDs. Kuna hii janga ya HIV pia, mambo ya ARV kakuja sasa, wako na ugonjwa wa HIV pia wanaishi kwa muda mrefu sasa, wanafika ile age ya chronic disease. Lakini ile plan ya hizi mambo ya chronic disease hatuioni. Leo hii tuko na oncologists, madaktari wa saratani 100 peke yake kutibu wa Kenya milioni 54. Ndio, financing is important, but cha muhimu kwamba can we make sure that hizo madawa, dawa ya insulin ya kisukari bei yake ikuwe chini, dawa ya kansa taxes zitolewe. Sababu gani? Huwezi kuwa unaniambia kwamba unataka kunisaidia kutibu kansa, lakini taxes katika mashine ya kupima kansa iko juu.
Naam.
Taxes.
Shikilia hapo, tutakuja tufafanue zaidi, maana unazungumza tu pia kuna ile taarifa tuliyoipata kwamba hata ule ufadhili unaopata katika hizi dawa zetu za HIV, kumbuka kuna wanaotaka kufadhili na kwamba pia by 2030 huenda wakawa pia ufadhili umeweza kuondoka. Tutajipanga, lakini nafikiri tutakuja tumalizie kwa hiyo point hiyo moja, alafu tuje katika lile swala ambalo labda hawa wenzetu wengi wanasema labda hatutaki kulielewa kwamba labda tunapitia shida zote kwa sababu hali ya kiuchumi ni ngumu. Je, tusubiri uchumi uimarike alafu ndio tulalame, ama tulalame wakati serikali inapambana na kuimarisha uchumi? Mengi mtazamaji, baada ya muda usio mrefu.